Ndugu zangu waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo tarehe 12 ya mwezi wa 8 2024. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya, niite Komando Mashimo au Daudi Mashimo. Nina mambo matatu ambayo nataka nizungumze na Watanzania kupitia vyombo vya habari. Nimesikia, tumeona taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii, hususan jambo hili la maandamano kule Mbeya. Kabla maandamano haya, kuna wanaharakati ambao pia walitangaza wiki mbili zilizopita kwamba watafanya maandamano fulani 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 kwa mambo fulani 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 fulani. Nina jambo la msingi la kuzungumza hapa. Kwanza kabisa, nilipongeze jeshi la polisi kwa kuweza kutoa taarifa ambazo zimekuwa ni sehemu ya kujaribu kuibua mipango miovu ambayo imo ndani ya maandamano yale. Nataka niseme jambo moja la msingi. Jambo linalofanya Chadema ile mikutano wa vyama vya upinzani, Chama cha Mapinduzi, wanafanya mikutano mbalimbali. Of course ni jambo jema wanaolifanya, lakini ukiona jeshi la polisi limeamua kutoa tahadhari au kuzuia maandamano, ujue kuna jambo ambao sio jema ndani yake. Tumeshuhudia jeshi la polisi limetoa vibali maeneo mbalimbali. Tumeona mikutano mingi ya Chadema, ACT Wazalendo, Chama cha Mapinduzi, wamezunguka maeneo mbalimbali ya nchi bila kuzuiliwa. Kwa nini? Kwa sababu jeshi la polisi lilifanya kwa wajibu wao na wakabaini kabisa kwamba hapa hakuna tatizo, hapa kuna amani, hapa kuna usalama. Lakini ukiona jeshi la polisi limeamua kutoa taarifa za kiintelijensia, inawezekana Chadema mikutano yao haikuwa na shida, ila kuna watu wakaamua kujiingiza ili kuleta ghasia kwenye nchi. Maana tunasikia na kuna baadhi ya watu wanajaribu kuwaorganize wa viongozi wa dini ili wasimame waunge mikono mambo yanayofanyika. Mfano, wanataka mambo yanayofanyika Kenya, maandamano yanayofanyika Kenya yamesababisha baadhi ya watu kuuawa, kupoteza maisha, biashara kuharibika na miundombinu kuharibika. Nchi yetu hii ambayo bado inajikongoja, na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amejaribu, anapambana ili kuimarisha miundombinu. Leo maandamano haya ambao tena inasemekana baadhi ya watu wameenda ukodi watu nje ya nchi, waje kusaidia maandamano, waje kuandamana, waje kufanya ghasia. Hii ni hatari. Hii ni hatari. Unajua, kila taarifa linapotoa jeshi la polisi, tujue kwamba jeshi la polisi lina uhakika na taarifa zake. Mfano mzuri, kila kwenye wanachadema au wapinzani 10 au 20, watu watano ni askari. Umeelewa? Kwenye kila watu 10, watu 10, sio 100, watu 10, wapiga wagaragaza, watatu ni askari. Polisi na watu wao, usalama na watu wao, wanajaribu kufuatilia mienendo, na wengine wameaminiwa kabisa na vyama vya upinzani bila kujua kwamba ni watu wa system. Ukiona imefikia hatua ya kuzuia maandamano, ujue kuna kitu ambacho wamekiona kina uhakika kabisa. Tusingoje machafuko Tanzania, hatujafikia huko. Kama wapinzani wanachokifanya sio kibaya, na ndio maana hata serikali iliwasaidia, ilitoa rais akaruhusu watu wafanye maandamano wa nchi nzima, walifanya maeneo mbalimbali, lakini jeshi la polisi limeona dosari, kuna tatizo, ni lazima lisitishe, lazima lisitishe. Kwa nalipongeza jeshi la polisi kwa kusitisha maandamano ya Chadema, ya wapinzani, ya Chama cha Mapinduzi, iwapo ndani yake wamebaini kuna uhalifu utatendeka. Tuna kila sababu kuliunga mkono jeshi la polisi. Na niombe ndugu zanguni, viongozi wa vyama vya siasa vya upinzani na chama tawala, Hata ndani ya chama tawala bado kuna watu ambao ndani wanahovyo ndani yake. Kwa hiyo nalipongeza jeshi la polisi na ninaomba sana ndugu zangu wa Tanzania, ukiona jeshi hapo limesimamisha, kwani wamefanya wapinzani mkutano mingapi Tanzania? So wamefanya nchi nzima, vijiji vyote amefanya, kata amefanya, mitaa amefanya, wilaya amefanya, wamezunguka, walizuiliwa, hawakuzuiliwa. Polisi iliwapa vibali, na ndani ya polisi kuna vikosi mbalimbali. Kwa mimi ni mchungaji wa taifa, maandiko anasema hivi, unapoona jambo baya linakuja, mwenye hekima huyaona mabaya yanakuja akajificha, bali mpumbavu huendelea mbele akaangamia. Hongera jeshi la polisi. Na niombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na niombe wananchi, hebu tujaribu kusimama kwanza na serikali yetu. Kama kuna mambo hayatendi sawa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan 2025 kesho kutwa tu, simvumilie ghasia za nini? Tusubiri 2025 ili sanduku la kura likaamue kwamba CCM basi tena, lakini sio kuorganize maandamano ambayo ndani yake kuna uhalifu. Wananchi Kenya tumeona mauaji, Wakenya wamekufa kule, tumeona sina nchi gani tena watu wamekufa kule kwa mambo haya. Mimi niombe, kwa kuwa vyama vya upinzani vinajua madhaifu ya serikali, mapungufu yake, wasubiri sanduku la kura liamue, lakini sio kuondoa amani, sio kuondoa amani. Narudia tena, rais amepambana sehemu yake. Kumbukeni, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amepambana, amepambana kwa namna yake, kwa viwango vyake, na tumeona sasa hii miundombinu leo ikienda kuharibiwa, tutakuwa wageni wa nani? Lakini pia niliomba jeshi la polisi, niliombe jeshi la polisi limwangalie mwenyekiti wa chama cha maendeleo Chadema, kama amemshikilia, wakiona kuna tuhuma ndani yake wamwachie, likijiridhisha husiki kwenye mambo wamwachie, wamwachie huru, kwa sababu ninaijua sana hekima ya Mbowe. Mbowe mara nyingi sio mtu ambaye wa kufanya mambo yasiyofaa, ili isipokuwa kuna baadhi ya watu wanajaribu kupenyeza watu wabaya ndani yake. Tanzania, mpinzani mwenye hekima na busara kabisa iliyotulia ni Mbowe. Kwa wapinzani ni Mbowe, hakurupuki, anapenda nchi yake, lakini ndani yake Yesu anasema nimekupanda kuwa mzabibu mwema, umegeukaje kwa mbwa mwitu? Mimi niombe jeshi ya polisi na vyombo vya ulinzi na usalama vyote mfanye utaratibu pia wa kumwachia au kumpa dhamana ikiwa mnajiuliza. Sasa mimi siamini sana kama anaweza akahusika mambo yote yale, lakini ndani yake kuna watu, wako watu wanaamua kutumia mikutano ya Chadema ili kufanya mambo yasiyofaa. Ipo, inawezekana ameketi hajui, inawezekana hajui, na sidhani kama atafahamu kama hayo. Kwa jambo la msingi, ndugu zangu wa Tanzania, ninaungana na vyombo vya ulinzi na usalama kudhibiti yale maandamano, na hatuna sababu kwa vyombo vya vyama vya upinzani kuinyoshea mkono jeshi la polisi au kuweka kudindisha msuri jeshi la polisi, kwa sababu lenyewe limejiridhisha. Mbona mmefanya mkutano mingi jamani? Mbona mmezunguka jamani? Mbona miaka miwili mzima mnafanya mikutano, mnafanya huku mnafanya mjazuiliwa. Ukiona limefanyika hili, mjue ndani kuna jambo. Na viamini vyombo vya ulinzi na usalama kwenye nchi yetu viko imara, havikurupuki na vinajua kabisa kuandamana ni haki yenu, haki ya msingi, lakini wamegundua ndani kuna tatizo, kwenye maana kuna tatizo. Wamegundua, wameona kuna watu wanavuka ng'ambo ya nchi ili kuja kufanya ghasia. Tukifika huku, wewe Mtanzania, kabla hujakwenda kwenye maandamano kuandamana, iangalie familia yako. Una watoto wangapi? Una mke? Una watoto wanakutegemea? Kama una faida na familia yako, wewe nenda. Kama una faida Kwenye familia yako, kwa watu, wewe nenda, nenda, nenda. Na mimi nakuunga mkono. Sasa una faida, nenda, nenda. Kama una faida kwenye taifa hili, nenda, nenda, nenda. Lakini wa Tanzania tusiwe sehemu ya kuchochea ghasia. Eti mambo ya Kenya yaje Tanzania, we yakija utahimili. Tumeona tu mabomu pale, alipuka mabomu wapi? Pale Mbagala, pale Gongo la Mboto. Watu hadi chupi waliziacha. Walitupa mpaka wako bafuni, chupi mkononi anakimbia. Yakija machafuko yatakuwaje? Tusubirini ndugu zangu wapinzani. Leo ni mwezi wa 8. Tuna miezi kabla mingapi? Miezi 4 tu imesalia. Miezi 4, miezi 14 imesalia tu. Tuingie kwenye uchaguzi. Andeni hoja zenu za msingi ili sanduku likaseme, lakini sio kutengeneza maandamano au ghasia kuondoa amani wa Tanzania. Mimi naitwa mchungaji wa taifa, mfano mzuri